Kwingineko ni kwamba vikosi vya usalama katika kaunti ya Samburu vinaendelea kuwasaka majahili ambao walivamia gari la maafisa wa polisi waliokuwa wakiwasafirisha mahabusu kutoka gereza la Maralal hadi Baragoi kwa kikao cha mahakama. Shambulizi hilo lilisababisha kuuawa kwa afisa mmoja wa polisi ambaye anaaminika kuwa dereva wa gari hilo la polisi na mahabusu wanane kutoroka. Afisa huyo aliuawa wakati wa makabiliano ya bunduki na majahili hao na kabla ya wafungwa hao wanane kutoroka. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Samburu Thomas Tototo, timu ya mashirika mbalimbali wakiwemo maafisa kutoka jeshi la ulinzi la Kenya na vitengo vingine vya polisi walitumwa eneo hilo kusaidia katika shughuli ya uokoaji kufuatia shambulio hilo.